Kwanza, saa hii mjadala inaendelea vizuri. Kwa sababu gani niseme hivyo? Mwenye alituanzishia hapa, hatutaki kurudi kule. Mimi mwenyewe nilikuwa mwana ODM hatari, hata sijawahi vote nje ya ODM, lakini penye mnaturudisha, mnaturudisha kwa matapiko, kwa sababu sisi tunajua baba anajua chenye anafikiria mwenyewe. Sisi tumevote ODM miaka mingi sana, kutuambia mmeingia kwa serikali, mnataka mkuja hapa mtupange, no. Mimi ni mwana ODM, lakini nawaambia no. Kwa sababu gani? Hata kutoka tukiwa shule tulikuwanga na debate, tulikuwanga na debate kama yenye iko hapa hii, na kwa saa hii tunapiga serikali against people. Maana sasa kutuambia hapa mlete siasa, no. Sisi chenye tungependa kuambia Ruto, hiki ni kizazi kingine. Hata ukikuja kwa Biblia ni kizazi cha damu, kizazi cha Ishmaeli, kizazi cha damu. Hawasikii. Unawaambia msikuje, wanasema penye nasikia mpa hapo ndio nataka, penye tear gas inalia mpa hapo ndio anataka. Sasa utamfundisha nini? Utamfundisha nini? Kwa nyumba utamfundisha nini? Nje utamfundisha nini? Songesha watoto karibu, ongelesha watoto, watoto wakusikie. Na kama utatumikia nguvu si zako, unatumikia polisi. Polisi wale ni binadamu, polisi wale ni wazazi, wanafili vibaya sana. Kongole kwa yule askari alisema afadhali niwache kazi lakini ni save Gen Z wenzangu. Unatumikia nguvu za mtu mwingine kupika vijana. Hii kitu vijana wanalia, kiko ama hakiko? Kiko ama hakiko? Si kiko. Sisi kama wamama, ni upate sisi tumekaa kwa bunge la wananchi kama hili, inatuuma. Na hatujui kama wewe au watoto wako uliwazaa ama walitoka tu mbinguni wakaanguka. Sijui kama wewe ni mzazi. Sikiza hawa vijana, lugha yao ni moja. Nasikia unatafuta sana leader wa vijana. Wacha nikwambie, leader wa vijana ni simu. Sababu gani? Wakati mtu ametoa kitu moja itaenda viral na hautakuwa na amani. Nakwambia president, utakufia kwa kiti kama hautaita watoto waongeleshe. Hiki ni kizazi kingine, usifikirie ni ile kizazi yetu. Na wakati imefikia kizazi hiki, vaa kiatu ya watoto, sikiza watoto wanasema nini. Na watoto wakitaka kusema jambo fulani, kwa nini unawaitisha leader wao? Unataka ufanyie nini leader wao? Ndio wamekuonyesha hadharani leader hayuko. Na mimi ningesihi watu wetu wa Western, tumepumbazwa miaka mingi sana. Saa hii tunaambiwa hapa, tuliambiwa kwanza ati bila Raila hakuna maandamano. Na kuuliza, hii maandamano yenye iko Kenya ni Raila ako ndani? Hayuko. Tuache hizo siasa zingine, wacha tuachie Raila aling'ang'ana na akaenda, na sisi tugange haya, tunataka tumfuate. Lakini kuleta hapa hii ni sasa mnatuonyesha kama ile kuku tumepatia kama mahindi kukulu kukulu kukulu. Ndio Wajaluo sasa wanatuambia wao ni serikali. Serikali wenye walimotia serikali wenyewe ni waizi. Wenye walimotia serikali wenyewe wanaiba. Hata nafikiri wao ndio wameiba hii town. Wao wameiba town. Tumekuwa na maandamano hii town ya ODM. Ushawaisikia maduka zimevunjwa? Ilikuwanga ni mawe. Ni mawe plus risasi. Mawe plus risasi. Sasa hii ni maduka zinavunjwa. Why zinavunjwa? Mulituambia ati tuseme ndugu zetu wa Kikuyu walituambia ati Raila ni mtu mgoroki. Walikuwa wanajua anasema nini. Na saa hii tukisema mtu mgoroki na tufunge tu business hapa town kwa muda wa wiki moja, niambieni kusema tu kweli, watu wetu watapata wapi kazi? Yes, walikosa na wanakiri walikosa. Walikuwa wanafikiria, hata mimi huwa nafikiria bado Biblia iko juu ya president. Wakati ataweka chini, Kenya ndio tutakuwa na amani. Mwambie president aweke Biblia chini, Kenya tukae na amani. Na kama imekwama juu, aombe usaidizi. Asanteni.
Habari zenu? Nimeambiwa nichukue dakika kidogo, so I'll just go to the points, the reasons why I'm here. Nilikuwa hapa last week na nikawahimiza ya kwamba it is very very important. Watu wote vile kila unasikia vile kila mtu anaongea, inakuwa ndio nimesonga nyuma. Kila mtu anaongea, kuna machungu, kuna mazito, na ni kila Mkenya, sio tu watu ambao wameongea hapa. Ukienda kama ni kwa Twitter, watu wako na mauchungu, kuna mazito, kuna kilio katika taifa letu, na inasemekana ya kwamba 80% of this nation we are Christians. Na tangu haya mambo yaanze ya maandamano, ya mauaji, ya utekaji, ya abduction, sijaona kanisa likiitisha maombi, na maombi ambayo ninazungumzia sijaona wakiitisha maombi, na imefika mahali ambapo ninashurutishwa, ninasikia, ninajua ya kwamba tunasema ya kwamba we are 80% Christians. If we are 80% Christians, do we believe in God? That there is a God in heaven who can be able to overturn things, who can be able to really bring all these problems to an end? Which Bible do we believe? Which God do we believe? So I'm here to just make an announcement because nimeambiwa nisiongee kwa kirefu, na ninaposema maombi sikuji kama kanisa. I'm standing here as a citizen of Kenya, as a mother who has cried because of our sons and daughters who have been killed, who have been hijacked.
Mambo ya kusema sijui nini, it doesn't add any value. I want to speak again on demonstration. Demonstration, no country has ever developed by the government. A country only developed by the what we call the private industry. A private industry ndio huwa zina develop the country. So saa zile wewe unaenda demonstration na unaharibu biashara ya mtu mwenye ameandika watu wawili watatu, inamaanisha wale watu wawili watatu, Huh? I'm talking about demonstration. Demonstration, saa zile no country has ever developed by the government. It only developed by what we call the private company. Wale private companies wenye wameandika watu wawili watatu, supermarket, Quickmart, Naivas, the nini zenye zinakuwa looted. Saa zile mmeenda mkaloot hizo industry ama hizo company ama hizo supermarket. Wale watu wa 10 walikuwa wameandikwa hapo, wanarudi kwa join tena kwa maandamano. So inamaanisha you have not solved any problem by destroying the property of other people. We don't want numbers in the demonstration. We only need issue to be solved. Kwa hivyo wale wenye huwa wanaenda kwa demonstration na wanaandamana na wanaenda nyumbani, makofi kwao. Wao nao wanawapigia makofi. Lakini wale to the extent ikifika saa 10 jioni, saa hiyo ndo sasa kazi imeanza kwao, wanaingia kwa supermarket na hata wale wengine wachache wenye wameandikwa kazi tena wanavutwa hiyo kazi, wanarudi tena kwa maandamano na nyinyi, then you have not solved anything. You are not really creating another problem. So the issue of sijui one term sijui nini, hata jana kuna mwingine amekuja akatuambia hapa hivi, Jane Kiara akiongea mambo ya tribalism, ati they wish Raila Odinga to die. So hata ule mtu wa Siaya Gen Z mwenye ana think ama anaenda shule ako sober, alikuwa ameanza kufikiria mambo ya one term. Ukimwambia Raila Odinga akufe, anaanza kurudi nyuma eh? Anaanza kurudi nyuma. Wewe ukienda pale Narok na uanze kusema sijui nyinyi makuzo nini tribalism nini oh sijui nini nini, it doesn't add any value. Gen Z wa real anataka new faces. So when you are bringing for me an option of Matiang'i, an option of Gachagua, an option of Kalonzo, then you are not a Gen Z. You are not really recycling the old regime. And you are not bringing any solution. So I will be happy mwenye anasema Ruto one term na ananiletea a new face. A new face. Mwenye ananiletea new face, I will agree with that person. But mwenye ananiletea sijui Gachagua, mwenye ananiletea sijui Kalonzo, mwenye sijui ananiletea sijui nani, My friend, I will disagree with you. Hapo nao nitakwambia Ruto 10 bila break. Ukiniletea huyo mtu, hata ikuwe ni nani. Ni maoni yangu. Hiyo ni democracy. Demokrasia ni maoni ya mtu. We are not on the same table together. Hiyo ndio demokrasia. And that is the advantages and the disadvantage of democracy. It will depend on which angle you see democracy. It's an advantage or disadvantage. Huyu Ruto si ati ni mbaya, ndio, na tumekubali ni mbaya, but tena tunarudi tena in 2022 tuliambiwa mpaka the sitting president akanyenyekea, akaongea na lugha yenyu, akaongea vizuri, akasema huyu jamaa nimefanya na yeye kazi miaka 20 namjua, eh? Ziliisha na ndio ziliisha, eh? Nimefanya naye miaka 10. Nyinyi mkasema heri mwizi mwenye anatuletea kuliko ule mwizi mwenye anaweka kwa mfuko. Mkachagua huyo mwizi. Sasa itabidi mmepambana na huyo mwizi na mumtoe peke yenu. Sisi hatutawasaidia kutoa. That is the fact. Sisi hatutawasaidia kutoa. Sisi hatutawasaidia kutoa. Siko hapa kuwafurahisha. So I want to tell you the truth. Kwa siasa ya Kenya ni kujipanga. Ni kujipanga. And ule mtu mwenye sahi ananiletea, hata kama mnataka kurecycle mtu mwenye ananiletea Matiang'i, I will agree with that person. In fact, when Matiang'i is on the ballot, for me personally, I will vote for Matiang'i because it's very, very genuine. Sikuita jina Matiang'i, sikuita jina Matiang'i. But mwenye ananiletea Kalonzo na Gachagua, 10 bila break.